Ni zangu, ameondoka kweli, ameondoka kweli.
Majina naitwa Baraka Joseph Laroya, naishi kijiji cha Oldadai. Da, majira ya saa 1 kasoro tulisikia kilio, maana sisi ni majirani, ikabidi tuende kwenda, ndo tukamkuta kijana mwenzetu, ndugu yetu, rafiki yetu akiwa amening'inia kwenye kamba. Da, alikuwa amevaa gauni na slippers za kike. Ndio ndo tukio kama hilo lililotokea. Ni masikitiko makubwa, hasa kijiji cha Oldadai kinasikitika kupoteza nguvu kazi, maana ni kijana bado mdogo, alikuwa anahitajika na taifa kwa ajili ya ujenzi wa taifa, achilia wazazi wake kwa kumtegemea, kwa kumuhitaji.
Naitwa Lomayani Ngoisilale Kivuyo, mwenyekiti wa kijiji cha Oldadai. Hapa tupo kitongoji cha Mapera ndani ya kijiji cha Oldadai. Bako kuna tukio limetokea hapa la kijana wetu Elirehema kuchukua maamuzi mabaya ya kujinyonga. Nilifika kwenye eneo la tukio nilikuta mwili ulishalala chini kwa sababu baba yake alichukua hatua ya kumshusha chini, kama ambavyo mnaona kamba iliyoko hapo, alikuwa amejitundika hapo. Kwa hiyo baba yake katika harakati ya kumwokoa akifikiri anaweza kawa hai, basi ndio maana akachukua maamuzi ya kukata hiyo kamba na baadaye mwili kushuka chini, lakini ukiwa umesha kuna barua ameandika, kuna ujumbe ameandika, ndio huo ujumbe unahusiana na mpenzi wake ambaye alikuwa anaishi naye kimahusiano, lakini pia walikuwa wanashirikiana kufanya kazi pamoja ijapo hajamuoa. Ujumbe huo ni ya kwamba asisumbuliwe binti yule ambaye anaitwa Bahati kwa sababu hajahusika na jambo lolote. Amemtakia tu heri ya maisha, na kumwahidi kwamba vitu vyake ambavyo alikuwa navyo amevihifadhi, amemtunzia, kwa hiyo vipo atavichukua. Sijaangalia kama amevaa mavazi gani, lakini kuna usemi kwamba amevalia vazi juu ya mavazi yake amevalia vazi la kike. Miguu sasa, miguu mwili usilimesha kuwa hivyo, kwa hiyo miguu haikuwa na viatu yoyote. Basi tu amesema kwenye ujumbe ule kwamba alishaweka ahadi kwamba siku anaachana na huyo binti itakuwa ndio siku ya mwisho wa maisha yake kuishi duniani. Kwa maelezo hayo inawezekana ndio ikawa hivyo. Sina uhakika kama ameachana kwa sababu kwa maelezo ya baba yake jana walikuwa wanawasiliana na binti huyo. Huyo binti alimpigia baba yake simu kwamba anamuomba amwambie Elirehema ampe funguo kwa sababu wao wawili wameshindwana. Funguo.